Sikia. Hivi nataka niwaulize kitu kimoja. Hivi hichi ndio kitu mlichonisimamishia au kuna mada nyingine zaidi ambayo mnataka kuniambia kuliko hii? Hivi mbona tunapenda maisha ya kufuatiliana?
Lakini shemeji, wewe ni shemeji yetu tu na utabaki kuwa shemeji yani. Yote hayo si hayatuhusu. Eh? Wewe tunajua ni shemeji yetu na yule ni dada yetu.
Sikilizeni sana niwaelekeze kitu kimoja. Nyinyi mtabaki kuwa mashemeji na mtazidi kuwa mashemeji, ila mambo yangu mimi na mke wangu yanayoendelea sitaki mtu yoyote ayaingilie. Alafu msichokijua, nyuma ya pazia tabaki nyuma ya pazia. Nimesema sitaki maisha ya kufuatiliana, na mkiendelea kumfuatilia na sitoangalia kama ni shemeji zangu, mkiendelea na hii tabia yenu ya ndani ya acheni yao ya ndani. Mbavu ni.
Dada, si nilisema mimi? Si nilisema kwa wote pale?
Ulisema nini bwana? Hebu tuondoke ushabananga huko.
Afadhali nimekuona. Ulikuwa unaelekea wapi shemeji?
Naelekea kwenye matembezi hapa. Si unajua tena kutembea tembea, unajua tena.
Shemeji, nilipita nyumbani jana juzi, lakini nilikuta kufuli. Sijajua kama ulienda wapi, maana toka juzi nakuta kufuli.
Si unajua tena shemeji, nienda kumsalimia mama. Nienda mara moja kwa mama.
Lakini shemeji, kuna jambo nataka nikwambie.
Niambie.
Kuna tetesi fulani nimesikia mtaani kwamba kwa sasa uko tena na mmeo, na isitoshe Chidi anakuja na mwanamke mwingine. Je, hizi habari ni za kweli?
Shemeji, za habari za uongo. Mimi na mama wangu tuko sawa. Tujagombana. Yaani tuko vizuri.
Shemeji, yaani sura yako tu inaonyesha kwamba unanificha. Nataka nijue, naweza nikakusaidia. Maana Chidi ni rafiki yangu mkubwa tu. Tumefanya kazi wote, tumeishi maisha kabla hajaoa. Kwa hiyo unaponificha inakuwa ni ngumu sana kukusaidia. Kwa hiyo ni heri uniambie ukweli, niweze kukusaidia.
Shemeji, nisikudanganye. Hizo habari ulizosikia ni za kweli. Rafiki yako ndio hivyo vitendo anavyonifanyia. Nikaamua tu nirudi kwetu. Maana nimevumilia, nimechoka. Angekuwa mwanamke mwingine asingeweza kuvumilia ule upumbavu ule anaofanya rafiki yako. Nikaamua tu niende nikapumzike kwa mama yangu.
Kwanza nikupe pole sana,
Shapoa.
maana kama angekuwa mwanamke mwingine asingeweza kuvumilia. Shemeji, kama nilivyokuahidi awali mwanzo kwamba nitakusaidia, na ninakweli nitakusaidia kwa sababu Chidi mimi namuweza, na inawezekanaje akafanya vitu kama hivi akamuingiza mwanamke ndani eh? Hivi aoni kama anatumiza sisi marafiki zake anapokuja kijiweni? Tunamfikiria vipi kijiweni? Shemeji, niachie mimi uswala.
Sawa shemeji, weka ongee naye. Umwambie kabisa aache ujinga wake anaofanya. Maana mwanamke yote hawezi akavumilia ule upumbavu anaofanya pale. Inaumiza sana.
Sawa, basi mimi ngoja nikuache, nenda kuangalia miogo hapo mara moja, nikosa baadaye.
Sawa, mimi naelekea hapo mara moja.
Ah, poa.
Semaje mdogo wangu?
Poa basi, haina noma. Ngoja mimi nielekee zangu mtaani hivi, lakini ile kazi tusisahau tujuzane kwenye simu au vipi?
Hiyo mdogo wangu, mimi kwa hilo mimi sina shaka na imani tutalifanikisha na tutafanya kazi kwa uweledi mpaka bosi mpaka ataona kabisa kazi imeenda vizuri. Kwa hilo mimi kwa mdogo wangu dakika moja tu naunganisha nyumbani, simu kabisa. Sasa mdogo wangu, hapo unavyoona nilivyotoka hapa nilivyoenda kule, kuna simu ya dharura ambayo nimeipata. Kwa hiyo mimi naona safari ya kwenda nyumbani kwa sasa hivi itakuwa ni uongo. Ni bora niende huko kwanza, nitakapotoka ndo nitaunganisha nyumbani.
Basi poa, ngoja mimi nielekee zangu mtaani hivi, tutajuzana kwenye simu basi.
Ah, basi haina noma mdogo wangu.
Poa.
Ah, mama huyo, shikamoo.
Shikamoo ya nini? Hivi wewe mtoto umefunzwa kweli wewe? Eh? Akili humu unayo wewe? Naongea na wewe. Hivi kwani una wazazi wewe? Na kama unao wamekufundisha nini? Hivyo ndio walivyokufundisha? Eh? Ukiishi na watoto watu wanawafanyia mambo kama unawafanyia mwanangu? Wewe una akili kweli wewe? Yaani unaita mwanamke ndani chumbani kwa mwanangu. Kweli? Mimi naona akili timamu huna. Sasa basi, naomba mwanzo na mwisho kumsogelea mwanangu. Tena ukome. Kwa uliomfanyia anatosha. Yaani mwanzo na mwisho. Sio siri ulichofanyia mwanangu kimeniuma sana. Naona hata dadangu kaburini leo inamuuma. Naomba kaa mbali na mwanangu. Kaa mbali na mwanangu. Sitaki umsogelee. Sasa basi, iweke akilini. Sitaki umkaribie mwanangu tena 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 tena.
Kwani dada, unajua nimerudi nyumbani mama sijamkuta. Kaenda wapi?
Usijizime data. Nachungulia simu yangu afu najifanya mama kaenda wapi, mama kaenda wapi.
Kwani mimi dada mimi si nilikuwa naangalia tu.
Kwanza umetoka wapi?
Mimi nilienda huko kwa rafiki yangu.
Yaani asubuhi asubuhi kuzurura tu, hata vyombo hujasafisha. Alafu nakuja unauzia mama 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 mama.
Basi
Tabia yako mbaya.
nisamee basi dada, sirudii, si ndio?
Ndio nini hapo napenda kudeka deka wewe? Sei, sitaki tena wewe.
Kwani dada, mimi nilikuwa naangalia tu.
Eh? Ng'ombe jana umefuatilia mpaka saa ngapi?
Sijui nilala saa 12 ile ya asubuhi.
Ah. Ah.
Nimenogewa.
Mhm.
Alafu na yule dada yule ambaye nani mme wake na yule Lakshmi.
Mhm. Mhm.
Habari zenu.
Safi. Haya, umetoka wapi?
Alafu dada, nimekutana na shemeji yangu yule rafiki wa mume wangu ili aache zile tabia zake za kijinga.
Mhm. Hivi Nadia mdogo wangu na akili timamu kweli wewe? Eh? Yaani wanaume wote walioja bado wanang'ang'ana na mwanaume mmoja tu. Hivi mdogo wangu, kumbuka hata msemo unaosema kwamba akufukuzia akwambii toka. Wewe mara ngapi yule mwanaume akwambii toka bwana? Kasha kuchoka. Wewe unang'ang'ana tu.
Dada, ushaanza
Sio nishaanza nakwambia ukweli.
unanikera sasa.
No, tunakerana sio nakukera.
Basi jua hivyo, mimi nampenda na nitaendelea kumpenda.
Nimekwambia hivi. Nadia. We kiburi si ndio? Nadia.
Hivi dada, nikuulize swali.
Uliza.
Hivi kwa nini dada Nadia anampenda sana yule mwanaume? Maana hata kwa yani hata wewe mwenyewe ukiangalia yani kwa yule mwanaume. Mwanaume mwenyewe kwanza kidevu kirefu kama kona godoro. Yaani yeye bado anamng'ang'ania tu. Yaani
Sei. Narudia tena, nishakukataza hayo mambo. We bado mtoto mdogo sana kwenye mambo ya mahusiano. Tena naomba usiingilie jambo kabisa. Subiri umri wako ukishafika utakuwa na wewe utayaona. Yaani achana na hizo habari kabisa zikuhusu. Tena toka hapa nenda kasafishe vyombo. Toka. Senda kasafishe vyombo.
Chidi, nimekuita hapa, kuna jambo nataka niongee mimi na wewe. Najua sisi hapa ni marafiki, tena kwa muda mrefu tu tumefanya kazi wote, kila kitu tunashirikiana. Iko hivi, jana nimekutana na mke wako na akanieleza kila kitu, kila kitu kanieleza. Chidi, wewe unaishi na mwanamke mwingine na unakuja naye pale nyumbani akiwa mke wako anaona. Hivi unaweza ukaona unatenda sahihi?
Unajua Sani, kuna sometimes mtu unakuwa na mawazo sana sana kupitiliza. Unahitaji rafiki ambaye anakuliwaza na kukuambia vitu vya maana, pengine maadili, kuja kufanya kazi za maana, kuingiza pesa, sio kuitiana mambo ya kipumbavu kama haya. Upumbavu upumbavu huu, tuitiane madili ya hela. Unakuja kuniambia ujinga kama huu? Mambo yangu mimi na mke wangu yanahusiana vipi urafiki wangu mimi na wewe? Umekosa pointi ya kuongea mpaka uje kuzungumza mambo haya
Sawa, lakini Chidi, kumbuka yeye bado anakupenda na anaumia. Sasa unapokuwa unafanya vitu kwamba mnamuita mwanamke mwingine ndani kwenye chumba chake, hivi imagine kama ungekuwa ni wewe ungejisikiaje? Basi yeye amuingize mwanaume mwingine ndani, ungejisikiaje?
hivi? Mimi unaona mimi simtendei haki yule, si ndio? Kama naingiza wanawake sijui nini pale pale yupo. Urafiki utabaki kuwa urafiki wangu baina yangu na wewe, ila mambo ya mke ya ndani kama ya ndani yaache ndani.
Inatosha Chidi. Inatosha, inatosha, inatosha.